Za Mabula kwenda Yanga ni tetesi ambazo ni sahihi, isipokuwa mpaka sasa hivi klabu na mchezaji wameshakubaliana, isipokuwa shida ambayo iliyopo inaonekana ni malipo ya mchezaji, lakini very soon taarifa zitakuwa official na kila kitu kitakamilika.
Ndio.
Ukiachana na hilo, performance ya Mabula, uwezo wake kwenda katika klabu ya Yanga. Yanga ni klabu kubwa sana na Yanga ina demand vitu vingi sana especially msimu huu. Yanga demand yao ilikuwa ni kusajili wachezaji ambao watafanya kitu kizuri sana msimu huu, kwa sababu Yanga walisajili baadhi ya wachezaji ambao walikuja pale hawakufanya kitu, umeelewa? Yanga ilionekana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni mahiri especially eneo la kiungo Khalid Aucho. Yanga wamestruggle sana, hawajapata mbadala wake, lakini vile vile kuumia kwa Clement Mzize katika eneo la ushambuliaji. Bado Yanga ilionekana amepata mshambuliaji kama Depu, kina Prince Dube. Dube ameondoka, lakini Depu ameonekana kuaminiwa. Pacome amepata injury ya muda mrefu cause Dickson Job. Kwa hiyo Yanga inahitaji wachezaji wengi sana. Kwa Mabula naona kama sidhani kama atakuwa na nafasi kubwa sana ya kucheza kwa sababu unajua bahati mbaya sana John Ngolo, vilabu vyetu hivi vikubwa Simba na Yanga vimekuwa vikidimandi wachezaji wazawa wa ndani, lakini mara nyingi hawapati nafasi sana ya kucheza. Dakika ya mwisho msimu unamalizika, wachezaji wanatolewa kwa mkopo, wanaenda vilabu vingine. Umeshanielewa? Mabula ameonyesha performance nzuri of course, lakini wasiwasi wangu mimi nahisi ataweza kuhandle ile pressure ya mashabiki, lakini ataweza kuhandle ile demand ya Yanga. Kama ataweza kuhandle, atakuwa ni mchezaji mzuri sana. Atakuwa mchezaji mzuri. Lakini kitu kingine, klabu itaweza kumpa nafasi ya kuonyesha kile kitu ambacho alichonacho. Wasiwasi wangu huko hapo. Tumeona baadhi ya wachezaji wazao wameenda katika vilabu vikubwa, lakini hawakupata nafasi. Na ukiangalia kwa baadhi ya vilabu vikubwa kama Simba na Yanga wameshafunga sajili za vilabu vya ndani, sasa hizi wanasajili wachezaji wa nje. Kwa hiyo kwa swali lako kwa Mabula, mi binafsi nafikiri yeye anaweza akawa ametimiza ndoto yake kuchezea tu klabu kubwa, lakini sidhani kama career yake inaweza kuwa sahihi sana kwenda Yanga, sidhani, kwa sababu ya Yanga inahitaji vitu vikubwa sana. Sidhani kama atapata nafasi ya kutosha kuonyesha kile kitu ambacho alichonacho. Kwa hiyo sidhani.
Na tukibakia hapo hapo Bwana Badru, tukiangalia kwa ujumla Bwana Kino hapo hivi kwenye swala la ALPHONSE MABULA, tuiangalie pia na timu ya taifa, kwa sababu Mabula ni kwamba asilimia kubwa watu wengi hawajawahi kumuona akicheza ligi ya Tanzania. Wengi walianza kumuona tu pale alipoitwa kwenye timu ya taifa, hasa katika michuano ya AFCON kule nchini Morocco.
Yeah, uko sahihi.
Na watu wakaenda mbali zaidi kutokana na aina uchezaji wake tofauti na viungo wetu ambao tumezoea kuwaona kina Kagoma ambao hawamalizi mchezo bila kadi. Wakaamini kwamba angekuja kuisaidia taifa katika michuano mizuri ya AFCON mwakani. Sasa urejeo wa Mabula nyumbani na timu ya taifa ya Tanzania kuelekea kwenye michuano ya AFCON mwakani, tunaonaje hapo katikati hapo, kama wachezaji ambao watu watamani kwamba wachezaji wengi waende nje, sasa walioko nje ndio wanarudi nyumbani?
Sio mbaya kwa mchezaji wa nje kurudi nyumbani, sio mbaya. Inategemeana tu kwamba atakuja kuonyesha nini. By the way, wengi Mabula hawamfahamu, wamemuona tu katika national team, lakini katika klabu hawajawahi kumuona. Amekuwa na msimu mzuri alipopewa nafasi katika national team, lakini kitu ambacho mimi kinanisikitisha kwangu mimi binafsi ni kumuona anarejea kucheza nyumbani. Sio mbaya, lakini inaweza ikawa inampoteza ama inaweza ikawa inampa umaarufu, lakini haimijengi, kwa maana ya kwamba anaweza akaja akafahamika, watu wengi wakamjua zaidi kwa soka la hapa ndani, lakini kama angeendelea kubaki nje zaidi, angeonyesha performance bora, naamini walau angetengeneza kitu kizuri zaidi, elewa. Lakini bahati mbaya sijui, lakini kilichomfanya akarudi kuchezea ligi ya ndani sijui ni nini, lakini tumebahatika kuona baadhi ya wachezaji ambao walifanikiwa kucheza ligi ya ndani then wakaenda nje, like kama kina Msuva, kama kina Samatta.
Walicheza ligi ya ndani lakini wakaenda nje na hawajawahi kurudi. Lakini kwa Mabula naona kama pengine sidhani kama alistahili kurejea kucheza ligi ya ndani kwa kile ambacho alichokuwa amekionyesha na level ambayo alikuwa ameifikia. Sio dhambi, lakini katika kukuza kipaji, kuonesha career yake, kutimiza ndoto yake, nafikiri angeendelea kucheza ligi ya nje ikamkomaza zaidi. Sijui kama anaweza akaonyesha kitu cha ziada zaidi tena akatakwa na ligi za nje, I don't know, sijui kama atapewa nafasi na klabu ya Yanga akaonyesha zaidi ya kile ambacho alichokionyesha mpaka kwenda nje, sijui. Lakini kwangu mimi binafsi ni kama namuonea huruma kuja kucheza ligi ya ndani.
Bwana Kino, hapo kwenye suala la wachezaji umejaribu kutoa takwimu ya wachezaji ambao wamekwenda nje na hawajarejea. Umemtolea mfano Simon Msuva ambaye alipokwenda kujaribu soka la nje basi hapo nyota yake ikang'aa mpaka leo yupo nje. Na lakini tuangalie sasa na takwimu ya wachezaji ambao walitoka nje wakarudi wameshindwa kutoka tena. Kuna mtu kama vile Faridi Musa, kuna huyu mchezaji wa Simba Morris Abraham, hao ni wachache, na wengine ambao unahisi wewe utakuwa unawafahamu, unaweza pia ukatuelezea hao na wenyewe pia. Sasa urejeo wa ALPHONSE MABULA ambaye tayari watu walianza kutengeneza imani kwake kwamba huyu ndio atakuja kuwa kiungo tegemezi katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Tunahisi itakuwa ni rahisi tena kwa nafasi ambayo anacheza Mabula kuweza tena kutoka tena, hasa kwenye klabu kama ya Yanga, kutoka kurudi ugaibuni?
Inaweza ikawa ni rahisi kama atapewa nafasi sana ya mara kwa mara, lakini itakuwa ni ngumu zaidi kama hatopewa nafasi ya mara kwa mara. Simba na Yanga ni vilabu vikubwa hapa nchini, na katika sajili naweza kusema huwa zinafanya sajili za kukurupuka, kwa maana ya kwamba fanya usajili, lakini baadhi yao wachezaji hawatumiki kwa muda mrefu. Lakini pia Selemani Mwalimu alitoka nje akaenda Wydad Casablanca, amerejea Simba kwa mkopo, miongoni mwa wachezaji ambao wazawa tuko nao na ameonyesha performance nzuri, na kama unavyofahamu kwa sakata ambalo linaendelea, Selemani Mwalimu imeonekana Wydad wanamtaka, lakini amesha saini Simba. Kwa hiyo kuna mvutano hapo, unaweza ukaona ni kwamba baadhi ya wachezaji of course walionyesha kile kitu ambacho tukionyesha kule, bado vilabu vinawahitaji. Kwa Mabula inaweza ikawa hivyo rahisi kurejea, msimu pengine ukamalizika tukamwona ameenda nje, endapo lakini ataendelea kuonyesha performance bora, kwa maana kuwa na consistency nzuri sana. Lakini inategemeana kuonyesha consistency yake kama atapewa nafasi ya kuonyesha kile kitu ambacho anacho. Yanga wana mwalimu mpya, nafikiri hata benchi ya ufundi amebadilisha na kila kitu. I don't know kama mwalimu ataona kitu kwa Mabula akamtumia akamwamini. Kama unavyofahamu John Ngolo, walimu wanapokuja katika baadhi ya vilabu huwa wana opinion zao. Mabula anaweza akaaminiwa akapewa nafasi ya kudumu kweli, akaprove akaonesha, baadaye tukaona sana vilabu vya nje vikamtaka, umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo inategemeana na yeye atapata nafasi kiasi gani katika klabu ya Yanga, lakini kwa ubora wake anaweza akapata nafasi kwa Yanga na akaonyesha kwa ubora Mabula ambao mimi ninavyomfahamu.
Kwa hiyo ni kwamba watu wawe na imani,
Yes, wawe na imani. Lakini kitu kingine, Mabula hajacheza sana ligi ya ndani. Pengine kitu ambacho kinaweza kikamwathiri ni siasa na propaganda ya maneno ya mashabiki. Unajua mashabiki huwa demand vitu vikubwa, kuona kwamba okay, Mabula na performance nzuri na hivi na hivi, asipo perform mechi mbili matatu, maneno yanaweza kuanza kuwa mengi ambayo anaweza kumpelekea akamtoa kwenye reli, akashindwa kuperform. Like kama kina Chetambi tunaona maneno alikuwa mengi yakawatoa kwenye reli wakishindwa kuperform. Kwa hiyo Mabula inabidi avumilie kwa kile kitu ambacho atakutana nacho hapa katika soka la Tanzania. Najua hajacheza sana kwa muda mrefu, lakini kwa soka la nje ndo ana experience sana.
lakini nyinyi kama wachambuzi mkizungumza tu ukweli bila kupindisha, sawa, vilabu vya Simba na Yanga vinasajili wachezaji wazawa kuweka pale, lakini ndivyo ambavyo vinaongoza katika kuua vipaji vya ndani, na ndio maana hata timu ya taifa inafikia hatua hata tu golikipa watu wanaanza kukuna kichwa, wanatoa wapi golikipa wa timu ya taifa? Kwa hiyo pia hata kwa wachezaji kama hawa ambao ndio inakuwa ni kama hazina kwenda kwa hifadhi nje, lakini cha ajabu wakikosa timu wakishawishiwa na hivi vilabu wanarudi nchini, hatimaye vipaji vyao vinakufa. Mnakwenda kwenye michuano mikubwa kama ya AFCON mwakani, mnaanza kutafuta viungo, hatimaye mnajikuta mnakwenda ili mradi tu vile kwenda tu kushiriki bure. Kwa hiyo tuseme kwamba wanasajiliwa sawa na hivi vilabu vikubwa, lakini kwa upande wa timu ya taifa inakuwa tayari ni anguko.
Yes.
Ni sahihi unachokisema. Tumeona baadhi ya wachezaji eneo la goalkeeper umezungumza kama Yakubu Suleiman ambaye toka JKT akaenda Simba. Bahati mbaya sana kabla ya injury alipoenda Simba, Pimpin kama alipata injury, Simba akamchukua kama Yakubu Suleiman kuja kureplace nafasi ya Musa Pimpin Kamara, lakini dakika ya mwisho tumeona ameshindwa kupata nafasi. Simba akaleta goalkeeper wa nje Kasal. Unaweza kuona Yakubu Suleiman kama performance yake inaenda kupotea. Pia tumeshakuwa kina Katoro golikipa wa Yanga ni wazawa, walionyesha performance bora kabla hawajaenda Simba, lakini sasa hizi hawazungumzwi kwa maana kwamba unaweza kuona performance yao ime drop. Kwa hiyo hivi vilabu vikubwa pia huwa vinapelekea kupoteza performance ya wachezaji wazawa. Mimi huwa sio muumini sana wa kuamini wachezaji wazawa kwenda katika vilabu vikubwa, kwa sababu ni kama hivi vilabu vikubwa vinaamini sana wachezaji kutoka nje ndio wanaweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri kitu kingine ambacho huwa kinaonyesha katika national team, huwa wanaonyesha performance bora, hivi vilabu vinawataka. AFCON hiyo Yakubu Suleiman anaonyesha performance bora, Simba wakamchukua, lakini dakika ya mwisho sasa hivi hawamtumii, wameenda na Kasari wakaamua kumuuza Pimpin Kamara. Kwa hiyo bado unaweza ukaona kwamba hivyo vilabu pia vinapelekea kuua wachezaji. Kitu kingine ni kama unamuona Abdulrazak Hamza apata injury ya muda mrefu, lakini sidhani hata kama akipona atakuja kupata nafasi ya kucheza katika eneo la center back. Sasa hivi pale Simba wana Ismail Toure, wana Rushine Derek. Kwa Abdulrazak Hamza kurejea kwa mchezaji kama ndani, sioni kama atapata nafasi zaidi ya kucheza, japokuwa alionyesha kitu kizuri sana kwa Simba chini ya kocha Fadlu, lakini sioni kama atakuja kupata nafasi. Dakika mwisho atakuja kutolewa kwa mkopo. Kwa hiyo vice versa tu, vilabu huwa vinapelekea kuwa viwango vya wachezaji, lakini pia huwa vinapelekea kuonyesha viwango vya wachezaji. John Ngolo, wapo wachezaji wazao wa ndani wametoka katika vilabu vya kawaida, lakini wakaonyesha performance kubwa na leo wakaaminiwa, like Dickson Job, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, ukiangalia kina Yusuf Kagoma, kina katika vilabu ambavyo wametoka, wamestruggle, wamehasa mpambana mpaka kuona leo hii wanapangwa. Kwa hiyo wanapitia nyakati ngumu sana kwa wachezaji wazawa kupata nafasi ya kudumu katika hivi vilabu vikubwa. Kwa hiyo inahitaji kupambana na jitihada za kutosha sana.
Bwana, shukrani sana. Mimi ni kushukuru sana kwa muda wako Bwana Kino Krem, na pia asante sana kwa ushirikiano wako. Sisi tukutakie majukumu mema, wasalimie sana huko kanda ya Ziwa.
Hawana shukrani sana na kwako pia.
Asante sana.